Okay, tuko leo kwenye stand up comedy ambayo imefanyika maeneo ya Posta Dar es Salaam na tuko na Dogo Pepe. Ngoja tufahamu baadhi ya vitu. Dogo, mambo vipi bra?
Ah, safi safi safi.
Hivi kwa nini unaitwa Dogo Pepe na unaendelea kuwa mkubwa?
Dogo nilikuwa stand up comedy nimeanza angalau nilikuwa mdogo sana. Yaani kipindi na miaka kama 7 hapa chini ya Evans Bukuku, kwa hiyo walikuwa wananiita Dogo Mapepe, Dogo Mapepe, Dogo Mapepe. Sasa jina la Dogo likawa limekaa tena mpaka sasa hivi. Ina maana sasa hivi najiita Pepe, ila Watanzania wananiita Dogo. Haina nini sasa? Nickname ile alitoki, niliko vile vile.
Hautamani kubadilisha iwe kubwa Pepe?
Yaani natamani sana, yani sana, ila sasa watu washalishika.
Okay, unazungumziaje hii namba ambayo imejitokeza leo kwenye stand up comedy ya watu?
Namba watu tumeona tofauti tofauti, kuna Wahindi, kuna Wachaga, Wazungu wapo tunawaona, ila kwenye kuchekesha topic haimchagui Muhindi wala Mzungu. Unavotoa ndo utajua kwamba watu, na kipindi chenyewe simekiona kama hichi, mtu katoa 20,000 yake anasema yes, nataka nicheke. Sasa usipochekesha sijui yeye atafanya nini kwa kweli.
Okay, na uone kwamba kuna ugumu kuwachekesha watu kwa mara moja, watu ambao wanatumia lugha tatu tofauti au lugha, yani lugha tofauti tofauti, I mean.
Kama mimi sioni ugumu kwa sababu mimi kama comedy yangu mimi nafanya body inacheza body language. Kama kucheka na maneno atacheka sura, kama kucheka na sura basi atacheka na kimwili chochote, lakini lazima acheke. Yeah, lazima acheke. Hii ni stage play, so screen. Kwa hiyo mimi mwenyewe nafanya mazoezi kwa hao watu kama hao ambao hawajui lugha. Na sio kwamba sijui kihivyo, kuna vitu vingine nachomeka na nini, mambo yanaenda.
Sawa, unawaambiaje Watanzania kuhusiana na hizi stand up comedy ambazo zimeonekana hazipewi nafasi sana?
Naomba tukaze. Naomba tutumie fursa yetu ya stand up comedy kwa sababu sisi kwa kibongobongo ni bado sana. Sasa kama wao hawajatupa nguvu ya kusupport hichi kitu, hatutofika kokote. Kwa hiyo naomba watie mchango mkubwa sana masponsa na nini ili tunyanyue ili gurudumu.
Mimi nikushukuru kwa time yako.
Asante sana.